Ni kwamba rais atachaguliwa kulingana na yale ambayo ametendea wananchi, sio siasa ya ukabila, sio mambo ya kutusiana, sio madharau, sio kuita rais Kasongo, sio kutusi wenzako. Ni kwa sababu ya ile report card tunaweza kuleta. And I have confidence myself kwamba where I stand, ile rais amefanya hapa Embu, mimi niko na uhakika kwamba mheshimiwa rais atapewa kura nyingi kuliko hata wakati ule mwingine kwa sababu ya ile kazi amefanya kwa sehemu hii. Ni hivyo ama sio hivyo, wananchi wa sehemu hii? Mimi nataka niseme hivi, tuko saa hizi katika mjadala ya uongozi, lakini rais jana alisema hataki kuweka kipaumbele mambo ya kuomba kura, anataka kuweka kipaumbele mambo ya maendeleo ya Kenya. Na uliona jana alizindua vision ya future ya Kenya, ya kwamba inawezekana taifa letu itoke kutoka hii level yenye tuko nayo tuende a first world level. Rais amesema kwamba tufikie hapo, lazima tupanue fikra zetu na lazima tufikirie jinsi ambavyo tunaweza kuweka maendeleo zaidi ili vijana wetu waandikwe kazi, ili wananchi wapate kufika kiwango cha juu ya maendeleo kama wananchi wa Kenya, tufike first world status kama taifa la Kenya. Na rais aliposema hivyo, nimeona watu wengine wamejibu tayari, wale wanajiona kwamba sana wanashindana na rais kwa sababu hawana uwezo ya kutengeneza vision, hawana vision kubwa ya taifa baadaye, hawana maono kubwa ya the future of Kenya. Nimeona wachache wao wamesema sisi hatutaki barabara, hatutaki maendeleo, hatutaki maji, hatutaki tupate stima zaidi, hatutaki kiwango cha maisha iende juu, sisi tunataka human rights peke yake. Na wale wanasema ati tunataka human rights peke yake ni watu wameenda shule kama mimi, wengine ni mawakili, sijui nasikia wanasimama wanasema ati I am what, ati anasema ati oh, hatutaki maendeleo, tunataka tu human rights. Let me speak to them because perhaps they were sleeping in school when they were teaching in class matters of human rights. Hakuna vile utamwambia mwananchi kwamba you have a right to life but yeye hawezi kupata health, he has no right to health. Huyo mwananchi ana right to housing. Huyo mwananchi hana right to clean water. How will you have right to health if the government is not working? How will you have a right to life if the government is not working to improve water access? Kama maji ni chafu, kama watu hawapati maji, kama wananchi hawapati chakula, food security hakuna. So there is no right to life when there is no right to development. And these two are not separable. And that is why a more visionary leader must guarantee the right to a better life, a dignified life of our people by investing in better food security, investing in better healthcare, investing in housing, because this is a constitutional right. There is no place in our constitution imeandikwa kwamba Article 43 is less important than Article 26 or less important than Article 37. That it is so important to protest, but it is not important to have a good, decent house. It's not important to have a better health care. It is not important for you to have right to water. It's not important to you to have right to property. These are inseparable. The Constitution is one. It must be interpreted purposively. And therefore, what the president spoke about yesterday, about the future of Kenya, is to speak about how we can expand our horizon, think better, think about a better future, because we want to give our people a dignified life. And I believe that what the president spoke about yesterday about the vision of the future of Kenya is extremely important. It's not a secret. Nilikuwa naona mtu mwingine akisema ati amepata siri, ati anajua siri yenye rais atatangaza. Future ya Kenya sio siri.
Na sio ati ni kitu rais alisimama jana jioni na akasema wacha nitangaze. Alikuwa amekutana na Professor Anyang' Nyong'o na sisi a few weeks ago, a members of cabinet. Alikuwa jana asubuhi ametangaza asubuhi mapema na akaweka katika Facebook yake kusema jioni nitawaambia mambo ya future ya Kenya ya maendeleo. So you know these cheap things of the only thing you celebrate ni oh, niko na siri pale, ati niko na watu nimeweka pale, nimeweka mitego kila kona, nimeweka mtego huko State House, ndio sijui nani asiingie huko, na kwa nini sasa aliingia kama wewe ulikuwa umeweka mtego. We need to know that Kenya needs leaders who can think beyond your local politics, your tribal interest. We think about the future of Kenya. Ndio mimi nikiongea hapa, PS Mori akienda huko Elgeyo Marakwet, anaongea kama Mkenya huko Elgeyo Marakwet. Hawezi onwa kama mtu kutoka Embu. Mtoto wa Embu, kutoka Embu, kutoka Mbeere, lazima akuwe na maono ya kuwa rais ya Kenya kama mtoto wa kutoka Tana River, kama mtoto kutoka Kisumu, ama mtoto kutoka Nyeri, ama kutoka Nandi. We must have a country that everybody can dream to become something. Ndio mimi naona, mimi nashangaa na nyinyi sana watu hapa ya Mlima Kenya. Juzi tumeenda uchaguzi, tumechagua rais na naibu yake. Naibu yake ameenda, kufika njiani amepatwa na majeraha yenye alijitafutia mwenyewe. Rais ametafuta naibu wa rais mwingine, anatoka hapa. Siku ile tukisupport naibu wa rais mwenye alikuwa, mlikuwa mnasema ni mtoto ya Mount Kenya. Sasa huyu Professor Kithure Kindiki, is he a child of a lesser Mount Kenya father and mother than the one who was in place? Kwa nini asipewe support kama vile tulikuwa tunapatia support watu wengine? Nimeona juzi mwingine anasema ati Profesa Kindiki mtoto wetu, kijana yetu. Kama umekutuka umeamuka sasa umejua Profesa Kindiki ni kijana yetu kama wewe, it is the same as yourself, then why don't you just go the full hog na useme ni kijana yetu na tumpatie support? Usikuja hapa useme ati oh, kijana yetu ako na shida. Hakuna shida Profesa Kindiki ako nayo. Shida yenye Kindiki ako nayo na ataweza kupata huko mbele, shida yake tu peke yake ni kama nyinyi mtamwachilia. Kama nyinyi mtasema baba yake na mama yake are of a lesser parents than other children from Mount Kenya region. Nyinyi wengine niliona MPs wanapiga kelele wakati inasemekana watu wengine huko wanasema tunataka deputy president, tunataka deputy president. Nikaona watu ya hapa kina Karemba wanasema hapana. Mimi nawaambia hawa, unajua msichana mzuri mwenye hajaolewa, kila mtu anajaribu bahati yake, lakini kama uko nayo wewe mwenyewe ako ndani, ashakuja karibu na wewe, lazima uchunge eh? Asikuwe enticed na mtu mwingine. Huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki ni kiongozi shupavu, ana uwezo, ana tajriba, ako na akili, ni profesa, ni mpenda Mungu, alienda Sunday school na ni mtu anajua Kenya inaweza songa wapi. Mimi nataka tumshikilie Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais ya William Samoei Ruto. Mtashikilia yeye mkono? Wacha niulize wewe mama wa Embu hivyo. Mtu anakuja kutoka mbali anakuja kukwambia kwa hapa ati mtoto yako ya Embu hapa ni mbaya, tupige huyu alafu tungojee mwenye atazaliwa atakuja kuwa naibu wa rais. Kama vile huyu jamaa alisema, wewe utakamua ng'ombe, utachukua maziwa ya ng'ombe ambaye amezaa, ama unangojea ng'ombe mwenye bado anatafutiwa mimba? Si unachukua maziwa ya mwenye amezaa? Utawacha hii maziwa useme okay, wacha ningojee ule nitafute mtu wa AI aweke mimba, alafu angoje tena mpaka azae, na akizaa tupate maziwa, ama utakunywa maziwa ya hii? Si Kindiki ndio mtoto wenu hapa saa hizi ako na ndama hapa, ako na maziwa. Sasa ule anapiga Kindiki, na vile alikuwa ofisi Kindiki alimsaidia. Hata mimi nashangaa nyinyi watu wa Mount Kenya. Kwani huyu Kindiki si mimi nasikia ni mtu ya hapa ama ni wa kwingine? Ni kijana ya hapa. So let us support him. Na ako miaka sawa, ndio ameingia tu 50 something. Hapo mbele mbele Kicheza vizuri, ama namna gani? Ama hamtaki? Si mnajua watu wengine wanataka. Tukicheza na yeye vizuri vizuri namna hiyo, anaenda kuwa mtu mwenye atatuongoza huko mbele. So I want you to work together, I want us to work together to make sure that we move our country forward.